Na ndio maana nawaambiaje watu, tarehe 8 anakufa mtu.
Turejee kwa watani Simba Sports Club. Jana wamecheza mchezo wao dhidi ya Kipanga, wamempiga mtu 3. Lakini pia wanasema wamepiga mwingi. Lakini ukiachia hivyo, story kubwa ni kuondoka kwa mzungu. Mlete mzungu. Kwa sasa hivi atakuwa tuisikii tena kwa Mkapa pale. Unahisi kwa nini mzungu ameondoka?
Nilisema pale kwamba yule mzungu mzungukaji niliongea. Lakini ukiacha mzungu mzungukaji, yeye mzungu mwenyewe katika miguu yake iko vizuri. Boli ulipo. Ila Simba umemwona kocha wao walikuja, walienda kufanya pre-season huko Misri, wamerudi, wamecheza mechi kibao kwa Misri, wamerudi, wamekuja hapa wamekutana na Dar es Salaam Young African, wamekungutwa. Mzungu kakaa wiki mbili, yule kocha kaondoka. Kacheza mechi takriban mbili tukaondoka. Mzungu huyu alikuwepo mzungukaji, mimi nikasema adumu. Kwa sababu kwamba uwezo kumwambia mtu asubuhi unakula mchana ajitegemee. Unaenda kumpangia nyumba Tandale kwa tumbo mzungu. Mzungu hawezi kukaa nyumba Tandale kwa tumbo. Mzungu hawezi kumweka nyumba Mbagala rangi tatu. Yaani kwamba mzungu anatakiwa kae vitu vya kizungu. Mzungu mweke hapo Oysterbay, Masaki hapo, Mbezi Beach hapo. Umeona? Mzungu mshushe Magomeni hapo, mwekee bangalo moja Magomeni, anaangalia anaona watoto wazuri kila siku wanapita. Huyo ndo mzungu anataka akae sehemu kama hizo. Lakini sasa mzungu unamweka sehemu mbaya, analala vibaya, mzungu anakula vibaya, mzungu lazima aondoke. Alafu Simba wana pre-season nyingi. Wameenda Misri.
Walitoa barua, ilikuwa ni usiku. Kutoka kwa CEO Barbara Gonzalez amesema kwamba watamfikisha mzungu kwenye sheria kwa sababu amekiuka mikataba, ameondoka pasi kutoa taarifa, na wameona tu kwenye mitandao ya kijamii kama alivyoona watu wengine, hawakupendezwa na hiki kitu. Una nini la kumwambia CEO Barbara ambaye amepost ile taarifa jana usiku?
Kwanza mzungu si ameaga kwenye Instagram. Kwani ameaga barua? Amemgia barua Barbara, ameaga kwenye, ndio maana nakwambiaje pale Simba ana mikataba watu wengi na CEO Barbara hawezi kumshtaki mzungu. Mzungu ana mawakili, mzungu ana mawakala wenye akili, ana watu wenye wanasheria wenye akili. Yaani ili jambo sio la ghafla kusema eti kwamba mzungu ameamka tu asubuhi amesema mimi Simba sitaki. Sijui mnanilaza na njaa. Hili jambo ni la muda mrefu. Kwa hiyo kuna vigezo, kuna vipengele ambavyo mzungu amemwambia watu wake kwamba ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi. Mzungu sio mchezaji wa hapa kwetu kwamba utamuonea. Mzungu mshindi. Haya, angalia. Kumbe mzungu alikuwa mkataba hana maskini. Huwa wasemage ukweli. Linapochachia ndio wanaanza kusema wewe tunamshtaki mzungu mpaka imefikia hivi. Pale Simba kuna tatizo. Kuna msemaji mtu mmoja aliongeaga Simba kuna matatizo pale, watu wakawanambishia. Simba kuna matatizo mengi. Kwa hiyo mzungu alivyoondoka akaona mengi na kuna matatizo mengi ameyapata. Mwache mzungu aondoke. Tena mimi naomba angeenda timu yoyote hapa ili baadaye aje kuwashikisha adabu kama alivyokuwashikisha adabu Amistambwe.
Inaonekana kama wanamtenga vile, moja sababu ambayo imechangia watu wanasema mzungu kuondoka kwa kile ambacho kama anatengwa. Na katika mchezo wake wa mwisho Zanzibar, waligombana yeye na Augustino Okrah.
Imeonekana kama anatengwa na Okrah wamepigana na sio pale tu. Hiyo ndio nje, lakini ndani wameshikana mashati sana, wamepigana kweli kweli. Mzungu na Okrah, mzungu na kapiga vitasa kweli kweli. Mzungu ana nguvu. Kapiga kama wachezaji watatu ngumi kweli kweli. Ahmed mwenyewe alikula kibao kwa mzungu. Hiyo hajasema. Ahmed Ali alipigwa kibao na mzungu. Kwa hiyo hiyo yote hawasemi. Haya pale ulioyaona ni madogo nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja, ndani ya nyumba mle wamepigana kishenzi. Na yule aliyolala naye kapigwa kishenzi siku hiyo. Mzungu huwezi kumlalisha kitanda kimoja na Babu Onyango bwana, wewe vipi?
Lakini sisi ndio wachezaji wote wa timu moja.
Hawalali hivyo. Mbona Yanga Faisal anakaa nyumba yake, Morrison anakaa nyumba yake, Mayele anakaa nyumba yake. Evic Town unaiona ile pale jinsi ilivyokuwa kubwa. Kila mtu ana nyumba yake mle. Sisi hiyo nakwambiaje, level ya kugombania ugali sisi tushapitwa. Yaani kwamba sisi hatugombanii ugali, lakini Simba sasa hivi wanagombania ugali. Ugali robo wachezaji watatu wanagombania. Sisi tushapita. Sisi hatuna hiyo.
Lakini wana mkataba wa bilioni 26 walipewa dhidi ya Mbeti.
Hizo ni story tu. Mkataba bilioni 26 umeshindwa kumleta Manzoki wa milioni 400. Mkataba bilioni 26, bilioni 26 unaijua? Simba ina thamani ya bilioni 20 lakini mpaka leo haijaingiziwa bilioni 20. Ndio mtu atoe bilioni 26. Si afadhali sisi wenye thamani yetu ya bilioni 16, bilioni 15 fresh. Tunakubali. Umetupa bilioni eti sisi tulivyokuwa juu bilioni 15 ndo wakasema kwamba ni mkataba mkubwa kushinda wote. Wao ndo wakaja kuongeza sifuri kwamba bilioni 26. Bilioni 26 unainunua Magomeni hapa.
Bilioni 26 unaijua? Kwa sasa unamwambia mtu bilioni 26 afu Manzoki anataka milioni 400, unashindwa hadi anakwenda China. Unatuletea Dejan mzungu. Haya, mzungu kumbe una mkataba miezi mitatu. Mzungu kamaliza mkataba wake kaondoka. Haya, una nini sasa? Kwa hiyo yani waache kuwadanganya mashabiki wao kwamba unapomwambia shabiki kwamba wewe una bilioni 26 wakati mwekezaji ameweka bilioni 20, alafu hizo bilioni 20 bosi huyo huyo aliweka bilioni 20 anasema kwamba bilioni 20 ni hela nyingi sana, unaweza kununua benki. Mimi siwezi kwenda kuweka hiyo. Bosi mwenyewe kashaongea kwa bilioni 20 ni hela nyingi, Simba haina thamani ya bilioni 20. Kwa hiyo sasa kama ni bilioni 20 ni hela nyingi, alafu mtu tu wa matangazo tu aje kuweka bilioni 26. Haingii akilini. Sisi tuna akili bwana, haingii akilini.
Sasa Mo sasa hivi anadhamini pia boxer. Tumeona kabisa ana Mo boxer ngumi. Watu wanasema sasa kwa nini zile hela asingeweka kwenye klabu? Au ameona sasa hivi mpira haumlipi, ameamua kuenda kwa kina Mandonga.
Ndio maana vijana pale wake wanapigana ili mradi waende kule. Mo Simba kashaiacha. Kama hujui, Simba kashaiacha. Na ndio maana Barbara ametolewa pale kiaina. Aondoke kwa heshima. Kwenda kafu, nasikia Barbara anaenda kafu. Ni fumbo kubwa sana. Barbara anaondoka, Mo ashaiacha. Ile sasa hivi Simba inagaragara tu kwamba haina mwenyewe. Simba sasa hivi sio Simba ile unaijua wewe. Simba watu washaisusa. Sasa hivi ukiambiwa pale watu wanapata shida hadi kula, wewe huwezi amini. Ahmed Ally anapungua sasa hivi. Ahmed Ally anakonda ujue. Kwa hiyo sasa Simba sasa hivi yani hata hela inafikia kipindi unakuta unapishana na watu wa Simba wananunua vitunguu pale sokoni Ilala, wanapita kisilisili wananunua, wanaenda kuwapa watu klabuni wakale. Yaani Simba sasa hivi imechoka kiasi kwamba ndio maana nikakwambia bingwa wa ligi ya sasa hivi Yanga, wa pili Azam, wa tatu Big Star Singida, wa nne anacheza hapa, wa nne atacheza huyu nani huyu, wa kwanza Yanga, Azam, Big Star na Mungo. Simba hata nafasi ya tano achukui, labda itoke, yani itoke figisu figisu.
Ndio atachukua nafasi ya tano.
KMC unaiona ile pale ninavyokuambia, KMC ile pale unavyoiona siku ile ilivyochezwa mechi na Simba na KMC. KMC bonge la timu. KMC ni bonge la timu. Simba ingia hata kwa dakika moja lakini tu alibebwa. Lakini KMC na Simba, KMC iko juu zaidi. Hey, kwanza hata uongeaji wa Christina Mwagala na Ahmed Ally unaona kuna vitu viwili tofauti. Christina anaongea kwa akili nyingi, Ahmed Ally anaongea kwa kubwabwaje. Kwa hiyo Simba na KMC, kubwa KMC.
Bwana, si hata kwenye fungu hilo bwana, tuache wenyewe wenye fungu lao. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Yanga, tunafahamu mnacheza mchezo Jumatatu dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa ligi kuu tarehe 3 hapo. Una nini la kuambia kabla mjaenda kuwavaa Al Hilal?
Kwanza naambia kwamba sisi washabiki wa Yanga kwamba tarehe 8 tunacheza mechi, lakini kwamba tarehe 3 tutacheza na Ruvu Shooting. Yale majaribio tunayotaka tuwafanye tarehe 8, naomba kwanza tuje kuyafanya tarehe 3 ili tuangalie mitambo yetu inafanya kazi. Kama tulikuwa tuna baruti, tukopo tuna vitu vyote vile, tuvilete tarehe 3 tuvitesti kwamba hivi tukifanya na wale halali vinafaa. Kwa hiyo majaribio yote tuje kujaribu na Ruvu. Kwa hiyo Ruvu tumshindilie magoli, na namwambia Mayele miguu yake ile anataka kuwafunga hali, hebu apige hat-trick kwanza Ruvu, alafu tuje kuangalia mitambo inafaa vizuri. Kwa hiyo naambia watu wa Yanga tujae kwanza tarehe 3 ili tuangalie uzito wetu wa tarehe 8 utafiti. Tukijaa tarehe 3, tarehe 8 mtu achomoki. Kwa hiyo naambia watu wa Yanga tarehe 3 tujae wengi, na hiyo tarehe 8 ndo tubatue kabisa.
Maswabwili unaendelea kumwambia.
Mnyonge tu Mwasaubwile. Ninachomwambia Mwasaubwile asije na koti, maana atachomekea koti.
Asante bwana.
Haya haya.